Yatakayodumu kwa muda wa saa 1. Ninayekualika jioni ya leo ninaitwa Grace Kabogo.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Hawa Bihoga. Kwanza muhtasari wake. Mataifa ya G7 yajadili kuiunga mkono zaidi Ukraine. Urusi yasema hali ya mbeleni baada ya mkutano wa G7 inatabirika. Na Uganda na Mali za saini makubaliano ya ushirikiano wa kijeshi. Habari kamili. Kiev. Viongozi wa kundi la mataifa saba yaliyostawi kiuchumi duniani G7 wanajadili juu ya kuendelea kuiunga mkono Ukraine kwa kuipatia misaada mbalimbali katika wakati huu taifa hilo likiendelea kukabiliana na mashambulizi ya Urusi katika miji yake kadhaa ikiwemo mji mkuu Kiev. Katika misaada waliokubaliana viongozi hao ni pamoja na misaada ya kiutu, kidiplomasia na kisheria pamoja na kulisimamia taifa hilo. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema walikubaliana kuwepo kwa vikwazo kadhaa kwa Urusi ambavyo wanaamini vitazidi kuiwekea mbinyo Urusi na uchumi wake kwa ujumla.
Beim informellen Europäischen Rat heute haben wir über unsere weitere Unterstützung der Ukraine beraten, politisch, humanitär, finanziell und natürlich auch mit Waffen.
Katika mkutano usio rasmi wa Umoja wa Ulaya leo tulijadili msaada wetu zaidi kwa Ukraine katika upande wa kisiasa, kiutu, kifedha na bila shaka kwenye silaha.
Da haben wir gerade ein achtes Sanktionspaket vereinbart.
Tumekubaliana hivi punde kuhusu vikwazo vingine vinane vitakavyozidisha athari zaidi kwa Urusi.
Dieses Paket wird die Effekte der vorangegangenen im EU-Sanktionsregime rechtlich verankert.
Kwa upande wake, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amezitolea mwito mataifa hayo ya G7 kuendelea kuiunga mkono nchi yake kwa kuiwekea vikwazo zaidi nishati ya mafuta na gesi kutoka Urusi. Amesema kikomo cha bei kwa bidhaa hiyo kinapaswa kuwekwa kwa mafuta na gesi kutoka kwa taifa hilo alilolitaja la kigaidi kwenye matokeo ya kuambuliwa patupu kwenye faida. Moscow. Urusi imesema inatarajia kile imekiita kuwa makabiliano zaidi na mataifa ya Magharibi kabla ya mkutano wa dharura wa kundi la mataifa saba yaliyostawi kiuchumi duniani G7 wa kujadili mashambulio ya hivi karibuni ya Urusi dhidi ya Ukraine. Msemaji wa ikulu ya Urusi Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari kwamba hali ya mbeleni inatabirika na makabiliano yataendelea, na kuongeza kuwa Urusi itafikia malengo yake iliyojiwekea nchini Ukraine. Hatua hiyo imeenda sambamba na Moscow kuikosoa Washington kutokana na ahadi yake ya kuipatia Ukraine msaada zaidi wa kijeshi, hususan ya mifumo ya ulinzi wa anga. Katika hatua nyingine, Urusi imerusha ndege zingine zisizokuwa na rubani katika anga la mikoa kadhaa ya Ukraine na mamlaka ya miji kadhaa imeripoti kuzuka kwa mashambulizi mengine karibu na mji mkuu Kiev, na hakuna vifo wala majeruhi walioripotiwa mpaka hivi sasa. Geneva. Mkuu wa shirika la kuwashughulikia wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR Filippo Grandi ameonya leo kuwa watu zaidi watalazimika kukimbia makazi yao nchini Ukraine baada ya Urusi kuvurumisha makombora katika mji wa Kiev na miji mingine. Urusi ilishambulia miji kadhaa nchini Ukraine siku ya Jumatatu kujibu milipuko iliyotokea mwishoni mwa wiki na kuharibu daraja muhimu linalounganisha Urusi na rasi ya Crimea. Daraja hilo ni nembo ya unyakuzi wa Urusi wa rasi hiyo ya Crimea iliyonyakua mwaka 2014. Grandi amesema ukatili uliotokea nchini Ukraine hausemeki na kuongeza kuwa mashambulizi ya raia, majumba na miundombinu isiyo ya kijeshi katika namna isiyochagua inamaanisha vita nchini Ukraine vinazidi kuwa vigumu kwa raia. Tangu Urusi ilipovamia Ukraine Februari 24, zaidi ya wakimbizi milioni 7.2 wa Ukraine wamesajiliwa barani Ulaya, na wakati idadi kadhaa ya hao wamerejea nchini Ukraine, zaidi ya milioni 4.2 wameomba hifadhi ya muda katika mataifa ya Umoja wa Ulaya. Msikilizaji, unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Jerusalem. Waziri Mkuu wa Israeli amesema nchi yake imefikia makubaliano ya kihistoria na nchi jirani ya Lebanon.
Kuhusu mpaka wa pamoja wa baharini. Hii ni baada ya miezi kadhaa ya majadiliano baina ya nchi hizo. Mkataba huo uliotangazwa unaashiria mafanikio makubwa kati ya nchi hizo mbili ambazo zimekuwa katika mzozo kwa zaidi ya miongo mitano iliyopita. Waziri wa masuala ya ulinzi Israeli Ben Gantz amenukuliwa na vyombo vya habari akisema Israeli ina nia ya kuwa na mashirikiano na Lebanon kama jirani thabiti na wa kutegemea na anayenufaika na makubaliano hayo ambayo yananuia kunufaisha pande zote mbili. Mbali na mambo mengine, mkataba huo una dhima ya kuwezesha uzalishaji wa ziada wa gesi asilia katika bahari ya Mediterranean. Baadhi ya wachambuzi wanasema makubaliano hayo yanakabiliwa na vikwazo kadhaa ikiwemo vya kisheria na kisiasa nchini Israeli. Hata hivyo, hakukuwa na taarifa yoyote kutoka kwa Lebanon juu ya kufikiwa kwa makubaliano hayo. Islamabad. Maelfu ya watu nchini Pakistan wameingia mitaani leo na kufanya maandamano ikiwa ni siku moja baada ya kutokea shambulio la gari la shule huko kaskazini magharibi mwa nchi hiyo, huku hofu ikizidi kutawala katika eneo hilo ambalo limewahi kuwa chini ya udhibiti wa Taliban. Maelfu ya wanafunzi kutoka shule, vyuo vya kati na vyuo vikuu walikuwa miongoni mwa waandamanaji wakiwa wamevalia sare na kupaza sauti wakisema hakuna tena damu ya mtoto. Hapo jana Jumatatu, katika mji wa Swat, watu wenye silaha walishambulia gari la shule na kumuua dereva na kujeruhi wanafunzi kadhaa. Hakuna kundi ambalo limethibitisha kuhusika na mkasa huo. Jeshi la Pakistan limesema linafuatilia kwa ukaribu hali hiyo. New York. Umoja wa Mataifa umetoa wito wa kuwepo kwa mabadiliko kutoka nchi zilizoendelea ili kuyapunguzia mzigo wa madeni unaoongezeka kwa mataifa masikini zaidi. Mkuu wa shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa Achim Steiner amesema mgogoro wa madeni unaoyaandama mataifa hayo unatishia maendeleo yaliyofikiwa, huku akiyatazama zaidi mataifa ya Afrika na Amerika ya Kusini na kugusia janga la virusi vya korona na mabadiliko ya tabia nchi yanayoongeza ukali kwa mataifa hayo. Katika ripoti ambayo imechapishwa leo, shirika hilo la Umoja wa Mataifa limebainisha kwamba nchi 54 zinazoendelea zina mzigo mzito wa madeni na zimekuwa zikichangia asilimia 3 tu katika uchumi wa dunia, huku zaidi ya asilimia 50 ya watu wake wakiishi katika umasikini uliotopea. Nchi zilizoathirika zaidi ni pamoja na Chad, Zambia na Sri Lanka. Msikilizaji, na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.